Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko hivi karibuni amekutana na kuzungumza na Kardinali Giovanni Angelo Becciu, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Kuwatangaza Waamini kuwa wenye heri na watakatifu. Baba Mtakatifu ameridhia mchakato wa kuwatangaza waamini kuwa wenye heri na watakatifu kuendelea kadiri ya sheria, taratibu na kanuni za Kanisa, lakini maadhimisho ya kuwatangaza kuwa wenye heri na watakatifu kwa sasa yameahirishwa hadi mwaka 2021. Kanisa limetambua fadhila za kishujaa zilizoonyeshwa na mtumishi wa Mungu Francesco Caruso, padri wa jimbo kutoka Catanzaro Squillace, aliyezaliwa tarehe 7 Desemba 1879 huko Gasperina, Italia, na kufariki dunia hapo tarehe 18 Oktoba 1951. Kanisa limetambua fadhila za kishujaa zilizoonyeshwa na mtumishi wa Mungu Carmelo Di Palma, padri wa jimbo kuu la Bari Bitonto lililoko nchini Italia, aliyezaliwa tarehe 27 Januari 1876 na kufariki dunia tarehe 24 Agosti 1961. Kanisa limetambua pia fadhila za kishujaa zilizoshuhudiwa na mtumishi wa Mungu Francis wa Garcia, padre mtawa wa shirika la Mkombozi, aliyezaliwa huko Hispania tarehe 21 Agosti 1881 na kufariki dunia huko Hispania tarehe 7 Oktoba mwaka 1957. Mama Kanisa katika huruma na wema wake ametambua na kuridhia fadhila za kishujaa zilizoonyeshwa na mtumishi wa Mungu Maria de la Concepcion, mwanamke mlei aliyezaliwa huko nchini Hispania tarehe 27 Novemba 1905 na kufariki dunia hapo tarehe 13 Mei 1927. Mwishoni, Mama Kanisa ametambua pia fadhila za kishujaa zilizoonyeshwa na mtumishi wa Mungu Mateo Farina aliyezaliwa huko Avellino, Italia tarehe 19 Septemba mwaka 1990. Alikuwa ni mwanafunzi aliyebahatika kuwa na kipaji cha akili, akaonyesha upendo mkubwa kwa masomo ya sayansi pamoja na muziki. Alikuwa na ibada ya pekee kwa Padri Pio na Mtakatifu Fransisko wa Asisi. Katika ujana wake alipambana sana na ugonjwa wa saratani ya ubongo kwa imani na matumaini makubwa. Tarehe 24 Aprili 2009 akaitupa mkono dunia. Baba Mtakatifu Francisko, kwa kusoma alama za nyakati na kwa kuzingatia maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, baada ya kushauriana na Kardinali Giovanni Angelo Becciu, ameamua kuahirisha sherehe zote zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kuwatangaza waamini kuwa wenye heri na watakatifu hadi mwaka 2021.
Mungu katika malaika wake na